Siku ya leo wakati mtumishi wa Mungu aliponipigia simu na akaniambia nitakuwa nikisimama siku ya leo, niliomba Mungu sana ajili niliona kana kwamba amenipa wakati mfupi sana kuliko ule wakati mwingine, maana aliniambia Friday karibu saa 8 huko. Sasa nikaona ni Friday Saturday, lakini nikaambia Mungu siendi kunena yangu, naomba tu Roho Mtakatifu aniongoze mahali pale na ili nikaweze kupatia watu wa Mungu kulingana na mapenzi ya Mungu. Nikamwambia Mungu, wacha tu mimi nisimame, lakini ukaweze kutumia kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tutulie kwa dakika chache ambazo nitasimama na ili tukaweze kusikia, tukaweze kuwa pamoja tukisikia neno la Mwenyezi Mungu. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo. Tuende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo ni upendo. Na sisi sote tumeunganishwa pamoja kwa ile upendo ambao Mungu alikuwa nayo hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa ile upendo na ndio sisi tukaweza kuhurumiwa na huyu Mungu wetu, na ili siku ya leo tukaitanishwa na huyu Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende katika hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7, mstari wa 7 tukiendelea. Wapenzi, na tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila apendanaye amezaliwa na Mungu.
Amen.
Na kama tumezaliwa na Mungu, ni lazima tukuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa naomba Mungu sana aweze kunipa hili neno kwa upana, nikaona ya kwamba ni kweli tumeokoka, ni kweli tuko katika hali ya kusema sisi ni watoto wa Mungu, lakini kweli tuko na upendo ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana ya kwamba ukaangalia udhaifu sana wa dada yako, yawezekana ya kwamba unaangalia udhaifu wa ndugu yako, lakini hapa maandiko inatuamrisha ya kwamba tupendane kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kama hauna ile upendo, yawezekana wewe si mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuendelee kusikia. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama hupendani, jua humjui nani, na ni hatari kwangu na kwako kama tunakuja tunajitanisha na huyu Kristo lakini hatupendani. Kwa hivyo hatumjui nani, na kama hatumjui Mungu ni wapi tunaenda? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ombi langu sana ya kwamba tushikane, tupendane, na si yule upendo wa kiunafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule upendo ambao hata Mungu Baba akichunguza katika moyo wako anaona huyu kweli anapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuangalia udhaifu wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujafika bado, tunasongwa. Yawezekana mama ya ni mdhaifu, yawezekana ndugu yangu pale ni mdhaifu pande nyingine, lakini hatujafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tunasongwa kila siku na ingine, na ili tuweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, tuende katika Injili, tuende katika Aroma, turuke hadi Aroma 13:9. Aroma 13:9. Warumi, na Kiswahili ni Warumi 13:9. Hii mambo Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa inaongelewa na mtumishi wa Mungu akionyesha jinsi upendo ulivyo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana nikawa nguvu na nguvu, yawezekana nikawa na hali ya nguvu na vipawa.
Upendo. Hiyo yote mtumishi wa Mungu alikuwa anataka kuwathibitishia ya kwamba ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaongea na kusema katika hiyo 13:9, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani na ikiwapo amri nyingine yote inajumulisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii upendo ndio nilikuwa naangalia kama Kenya yetu tukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutajifichiana. Kama napenda ndugu yangu pale, siwezi jificha yeye, siwezi enda katika vichochoro nikimpangia, siwezi ongea mambo ambayo si mazuri juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana upendo una huruma. Upendo uko na kubebania mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Kristo tutavutia wengi aje kwa huyu Kristo? Kama huyo ako hapo jirani yangu akiniona anasema huyu kweli anataka hiyo Thursday namuona amekimbia na kakibeti na Biblia. Hiyo Sunday hakosekani kanisa. Lakini kwani huyo hajui ni nani anatumikia? Maana Mungu tumeambiwa kama umezaliwa na Mungu lazima kuwe na upendo. Na kama Mungu wetu hangekuwa na upendo, tungefika hapa? Angekuwa anaangalia dhambi za mama Yani. Alisema jana, si Mungu ni Mungu, si angekuwa amekuondoa. Kwa hivyo kama vile wewe unapenda, unajipenda mwenzako mwenyewe, mpenda hata mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu akaweze kutusaidia, Mungu akaweze kutufunulia zaidi kuhusu hii upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika upendo, upendo hauna kuangalia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata alinifanya jana, hata amerudia tena. Na kama Mungu wetu angekuwa anaangalia, tungeishi. Tunaendelea kila wakati, Mungu tunakuomba, tunaingia kwa maombi na kutubu, tumefanya, tumefikiria, hata kukanyanga, hata kushika, lakini mwanadamu mkosee tu kidogo, hata sitawahi muongelesha. Hata nitabua ni wapi tunaenda. Upendo kumaliza, yaani upendo uko na nguvu kuliko ile chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukia mwenzako, hata wewe mwenyewe unabeba vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa anaongea na wale wanafunzi wake, akiwa anawadhibitishia kwamba bila upendo, hata maandiko mengine nilikuwa nasoma na tutafika hapo, hata kana kwamba Mungu ananifunulia na njia gani? Niko na vipawa za unabii, niko na vile karama za Roho Mtakatifu na sina upendo. Maandiko inasema aje? Hizi zingine zote zitaisha, lakini upendo utadumu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee katika Injili ya Yohana. Tuendelee na tumuombe Mwenyezi Roho Mtakatifu akuwe mwalimu zaidi. Injili ya Yohana 13 13 13 34. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake na ikafika mahali akawapa amri mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanaenenda na mwili, unajua kama sisi vile tumeitwa pamoja tukakuwa ndugu na dada, kunafikanga mahali unaomba Mungu, nataka unijulishe wewe mwenyewe unijulishe, wacha tu nisitembee na mwili. Kwa sababu gani? Inafika mahali tunakuwa na kutaka sana kuenenda kama wengine, ili hali naye upendo inapotelea. Maana nikisikia fulani imagine fulani alinifanyia, na kama ni wewe ungekubali hiyo, na mimi najibu kama ni mimi singekubali. Ni nani ananitumia? Ni Mungu. Kama kuna Mungu, naweza ambia huyo ndugu yangu ama dada yangu, kama alikufanyia, enda kwa magoti, ombea hiyo nafsi. Pengine ametoka kwa Mungu, ako karibu kuanguka kwa hapa. Lakini ukimsukuma kabisa anaingia kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wa kufuruta. Tuwe wa kuleta kwa Mungu, si wale tu wa kutupa na huko nje. Ati alifanya.
Ananena, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa si ati tunabembelezwa, hii ni amri, amri mpya nawapa, kama vile mimi Yesu ananena, nilivyowapenda nanyi mpendane ninyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hangejitoa, urafiki wetu na Mungu tulikuwa watoto wamepotea. Eh? Lakini kwa ile upendo ambao Yesu alijitoa akakufa msalabani na ili tukaweza kuonekana, naye anaambia wanafunzi wake, hata saa hii si ati nimewaambia, amri mpya nawapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likiwa na upendo tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambayo iko na upendo, mahali pale kwa upendo kunapatikana huruma. Aya, huyo ni dada yangu anaumia, huyo ni dada yangu John amebeba hii mzigo, mimi mama ya nini nitaibeba kama ni yangu. Hata kama itafika kiwango cha hiyo chakula na chai niweke kando, niende kwa siri nililie hiyo roho, itanigharimu. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe tu ni ile upendo tu ya kusema ui, Mungu ataigilia, lakini hii upendo ikuwe tu tunasikia ni amri, na kama Yesu amesema nisipompenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwingine nafikiriaga aje kama maandiko ingekuambia kwamba kama wakati wa Musa ile vita ilikuwa upanga kwa upanga, tungekuwa tumemalizana, lakini tukaambiwa vita zetu si Samueli na damu. Kwa hivyo ni ile kitu baya iko ndani ya mama Yani. Oh, ipata nafasi kuitoa. Acha hii mwili hata haina shida. Ile kitu baya, ile roho baya imewekwa na Ibilisi. Kama inawezekana uende kwa magoti kuambia Mungu hapana, huyu ni mtoto wako, huyu hataibiwa na Ibilisi. Kwa ajili ya hiyo upendo mama Yani anarudi kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tusiwe watu wa kumalizana, tusiwe watu wa kutengeneza masimo wengi wengine waingie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na upendo, hata kuvumilia, tutavumilia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa wenye haraka ya kusema fulani alifanya, hastahili, hastahili, Bwana Yesu asifiwe. Bali tutagharamika hata kwa magoti yetu kulia mbele za Mwenyezi Mungu na ili akaweze kumrudisha katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea katika hiyo Yohana Mtakatifu 13:34 35 inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ati mataifa wale ambao hawamjui Mungu, mataifa watajua. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Yesu aliwaambia tutatambulika aje ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni sisi tunaongeleshwa siku ya leo. Utatambulika aje wewe ni mtoto wa Mungu? Kama upendo ndio itafanya tutambulike, na hiyo upendo hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sioni vile tutatambulika. Tunahitaji hii injili. Siku nyingine niliona pastor akipeleka mpaka akipeana reflector pale, kwa sababu tunataka kueneza injili, lakini tutatambulika aje kama bado hatuna upendo? Hiyo upendo ndio iliwafanya mtoke hapa muende mpaka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akaniambia ati niliona reflector ya CFF Elementaita na huko Mariakani. Nikamwambia tuko mpaka na huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika zile juhudi tunajaribu sana kujitoa kwa kazi ya Mungu, lakini bila upendo hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio hufuruta wengine kuwaleta katika nyumba ya Mungu. Tuendelee katika First Corinthians 13 Mtumishi wa Mungu anaongea akiwajulisha ama akiwafundisha jinsi upendo ulivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kuongea katika hii Wakorintho wa kwanza 13:2, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa uko na hizo zote, unabii, unafunuliwa yaliyo sirini ya mwaka huu mwingine na hata uko karibu, unafunuliwa ya kesho. Kama huna upendo ni jambo la bure. Bwana Yesu asifiwe. Upendo imeshinda yote. Bwana Yesu asifiwe. Ati tena ijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, hata maarifa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hata kana kwamba unatoka pale nje unasimamisha mvua ama mlima unaambia hama, ama milima ya siri. Unajua katika nyakati zetu kuna hizo milima. Unakuja unakuta mtu fulani ako katika hali ya usito fulani, unakemea hiyo nguvu, hiyo mlima na inaondoka. Kama huna upendo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si hii upendo ikuwe kubwa ndani yetu, na si Mungu atuondolee macho ya kuona yale mabaya kila siku, kila wakati. Na si Mungu tu aoshe hizi dhamiri zetu, atakase hii mawazo yetu, tuwe watu wapya mpaka mbele za Mungu tukubalike. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana tunajitoa kwa mambo mengi, yawezekana tunayafanya na ni vizuri, lakini bila upendo, hata nikienda kwa maombi, hata nifasti hizo siku saba, niingie nikiwa kavukavu, nikuwe ni dry, kama sina upendo, Mungu anaangalia na shida, yule ni nani? Maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaingia kwa maombi, hebu kwanza fikiria ni wangapi nimebeba na roho yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, mimi nilikuwa nafikiria kama nikibeba mtu wa Mungu. Kuna mtu tulikuwa siku nyingine kama mwezi mmoja mahali tulikuwa, nikamwambia kwamba kama hizi nafsi zote tu Mungu atukubalie. Wache kuona udhaifu wa huyo mwenye ako kwa club anakunywa. Itiza ile roho. Ambia Mungu huyu ninamdai katika jina la Yesu. Si hapo umeongozwa na upendo, kwa sababu kwanza umeona udhaifu wake. Hukuenda na huko kunena nena, anakunywaga, anaingia kwa mitaro, mara ako karabati, mara anafanya huyo ni mwizi, dakika ya mwisho atauliwa. Hiyo si upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nani angetamani kama mimi mama niko na watoto, Mungu akubariki na mtoto alafu hata huyo atauliwa kwa sababu ya wizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mama angetamani kitu kama hiyo. Lakini tukiwa na upendo tutapata hiyo nafasi ya kuombea hizo nafsi, ya kusimama na wengine. Na tena ukiwa na upendo hutaangalia jirani yako akilala njaa. Ati mimi nimeokoka, siwezi kuingia katika wenye wako na dhambi, sijui hajaokoka, sijui anafanyaga nini, sijui. Hutafanya hivyo kwa sababu Yesu, kama Yesu angekuwa hivyo. Kuna wakati Yesu alienda mahali fulani kuhubiri, na wale Mafarisayo wakasema ya kwamba anaingiana na wenye dhambi. Lakini Yesu alisema aje? Mgonjwa ndiye anahitaji nani? Daktari. Yesu hakukuja kwa sababu ya wewe msafi sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe umeoshwa, uko sawa, lakini kuna wengine pale nje wanahitajika. Tunawahitaji wakuje kwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kama Yesu angeangalia tu, mimi nataka wale tu wako sawa, sioni vile hata ingefika mahali kwamba Yesu anatoka katika hii kijiji anaenda kwa ingine, na pale amefuatwa na watu mamilioni ama maelfu, angetosereka. Lakini Yesu hakutosereka. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa amebebana na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na upendo utaenda hapo pengine kwa jirani na kumwambia hata upendo unafanyaga neno la Mungu. Ubebe Biblia ama ubebe kwa Mungu aiweke ndani yako. Unaenda unakuta mwenzako ati ni hii hali inakupeleka hivi na hivi. Usijali, kuna Mungu mbinguni. Imeandikwa. Bwana Naye Yesu atashughulika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sitaki kuona yule ndugu yangu hata akipitia mabaya, hiyo na nilijua, niliomba, hiyo ni maombi imejibiwa. Hiyo ni maombi. Unaona vile anaumia? Ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si Yesu. Huyo si Yesu. Hauwezi kusaidia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaomba, lakini yeye anafanya kulingana na mapenzi yake. Sio sisi tunamwamrisha enda uwe fulani. Kuna maombi mengine hata sisi inatupeleka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini upendo, nikikupenda jinsi ulivyo tu, nibebe hiyo mzigo wako. Hata nikiomba isikuwe ni kujihurumia kwa yale umenitenda. Ati Mungu Baba, angalia, hii si mara ya kwanza, hata siku nyingine alifanya. Tutauana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikilia, nikihurumia yule dada yangu, naye Mungu atamhurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika Aroma, Warumi. Turudi Warumi. Naenda nikimalizia. 12:9. Yaani 12:9. Warumi. Pendo na lisiwe na unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Pendo lisiwe na unafiki.
Mm.
Ni pendo gani hii tunaongelea? Upendo ambao hujabebana na mambo. Katika mdomo mama Yali anaongea vile anakupenda, lakini moyoni unafiki umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane na upendo ambao kweli unaona hata Mungu mwenyewe anathibitisha huyu si upendo unafiki ako nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kinywa hunena mengi, lakini Mungu, nafurahia kwa sababu katika hii maandiko Mungu anasema katika vile viumbe vyote alivyoumba, moyo peke yake ni kiumbe chenye kinadanganyana sana. Lakini Mungu anasemaje? Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu ndimi huchunguza hiyo mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana nikasema sana napenda dada yangu, lakini tu ni kwa mwili, hata anafikiriaga nampenda, lakini Mwenyezi Mungu aliyeniumba, aliyekuumba, imagine hana haja na kuangalia. Yeye anaambia Samueli, mimi si kama mwanadamu, mimi si mwanadamu, niangalie vile unakaa na huku nje mavazi, vile mwili yako iko. Mimi ni Mungu, ninaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Na situogope huyu Mungu, tukue na mambo ya kama ni kupendana. Kwanza Paulo kuna mahali anasema ya kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwanza watu ambao wamefunganishwa katika nyumba moja ambayo inaitanishwa na Yesu Kristo na Mungu Baba, wakikosa upendo, hiyo inakuwa thibitisho. Na huko nje kunakaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Na si huyu Mungu atusaidie. Na ili hata nikikosa dada yangu usirika, mimi nasema nitaenda kwake. Nitapanga niende kwake. Wacha niende. Kwanza nikuwe kwa Bwana Yesu asifiwe. Wakati naenda kuangalia dadangu, siwezi amuka nichukue Biblia niende direct. Hujui kenye ilimfanya ami, kwa hivyo unaingia kwa maombi. Ili hata wewe usikoswe, uingie katika ile nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kupendana. Na katika upendo, upendo huthibitisha mambo mengi. Na upendo mwenyewe hujiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi enda kwa mtu amelala njaa. Hata maandiko inasema hivyo. Uambie ati umelala, ni mambo ya imani. Ukisoma kuhusu New Testament about vile watu wanaambiwa kuhusu imani, utasikia huwezi ambia mtu endeni muombe moto na huyu mtu ako njaa. Surely hiyo ni imani ambayo haina matendo. Kwa hivyo hata hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hubebania mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu akaweza kutusaidia zaidi na zaidi, maana yeye ni mtakatifu na ako na nguvu Ya kutuwezesha hata kutenda makuu. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukie mambo maovu, tuambatane na yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Pendo hutuwezesha kuchukia mambo ambayo ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nitakimbia kwa giza nikiwa nimejifunika nikielea dada yangu na ninampenda. Hivi inavyo pendo halichukuani na maovu. Ha? Pendo linaambatana na mema. Bwana Yesu asifiwe. Na si Roho Mtakatifu tuwe tusaidie. Mimi nasikia kwangu inakiingia zaidi kuliko vile hata nilikuwa nimeisoma. Ati pendo lisikuwe na maovu. Wacha kuotea mwingine ama kupangia mwingine mambo kwa siri, maana ukiwa na upendo utakuwa na ujasiri wa kusema sitajilipizia hata kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kujilipizia sio kwangu, kuko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na situmwachie Mungu. Mambo mengine tunachoka, tunabeba mizigo, hatulali usingizi kwa sababu tumebeba mambo ambayo tungepelekea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiomba si uondoke. Si tunaomba alafu unakutana na Kamau pale na unaona huyu ndiye ni Kamau na ndiye alikuwa amefanya. Sasa unaenda mbele wewe unapita Kamau. Bwana Yesu si atusaidie. Pendo halina uovu. Pendo linaambatana na mema. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi kunena bure, ananisaidia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia hii kisima, hii maneno ni mimi inasaidia zaidi, ili nikaweze kuchukua hatua kutoka sasa ya kwamba kama tungekuwa na fitina mwili kwa mwili tungemalizana, lakini ile roho mbaya iliyo ndani ya huyu mama Yani, Mungu mwenye nguvu na uwezo, huyu ni mtoto wako, ninamrudisha katika ufalme wako. Wacha hii mzigo ukaweze tu kumsaidia akaweze kuitua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuitwa tumeitwa. Eh? Na utaulizwa siku moja. Hiyo kitu ulikuwa unakalia siku moja. Na Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kana kwamba mambo mengine ati haitaangaliwa. Lakini mimi naonaga kila wakati ulikuwa unaenda kanisani. Ha? Hiyo roho ilikuwa pande yako. Umeiuliza Mungu, huyu anapitia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo. Upendo, hata unaangalia ndugu yako na ako kando yako. Unauliza Mungu, Mungu nisaidie kuelewa. Nifunulie tu ndugu yangu ni nini hii anapitia. Hii nafsi tunaihitaji. Eh? Hakuna kitu baya kama wakati nafsi moja imerudi kwa shetani. Eh? Tuseme huyo mtu alikuwa amefuata njia za wokovu. Alikuwa ameenda akiwa katikati, kukaja mambo. Unajua kwa nini hatufanani? Kuna mwenye tu anakwazwa na kitu kidogo sana, na mwingine hata hii mawe, hata ukiweka mawe inakaa hii nini, hii speaker. Huyo mtu hata akienda tu kukwazwa ana hii nini, anaona kama ni vile mama unakutaka sufuria. Nani aliweka hii sufuria? Si unaona na unaweka vizuri. Huyo naye hawafanani na yule anakosa na kitu kadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni safari tunaenda, lakini tunaenda glory tu, hatufanani. Kwa hivyo chunga roho ya mwenzako, kuwa na upendo eh? Upendo ambao umeshinda kila kitu. Upendo huondoa milima, huondoa hata kama uko na upendo, uko na imani ambayo inaondoa milima, lakini huna upendo, maandiko imetuambia hiyo haina maana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na hii upendo, kwa sababu umependa, wakati Bwana Yesu asifiwe, wakati dada yangu ama ndugu yangu anapitia kama hivyo, dada yetu ametupa hiyo mzigo, kwanza nimpende, alafu niende nimwombee, si hiyo itakuwa na breakthrough kali? Kwa sababu nimechukua ile mzigo wake nikaanza kuambia Mungu kumbuka. Hapo ndipo unakutana mpaka machozi, unasema na hiyo kitu imenibeba.
Kwa upendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha turudie hiyo verse, hiyo nini? Hiyo verse 10. Kwa pendo la udugu lichukueni lililo okay, sorry. Mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuwatangulize kina nani? Wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na upendo katika kanisani, tutaweza hata kuipanua mpaka na huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwezi kuwa hapa hatuna ile upendo na tuende kama hii tulikuwa tunaenda hii ya kuhubiri nyumba kwa nyumba, evangelism hiyo. Ati tufikirie tutaenda kuambia upendo. Anauliza, wewe umetoka kanisa gani? CFF iko wapi? Element. Na tuko na jirani hapa na hata haniongelezi, utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si huyu Yesu atusaidie. Sasa imagine mtu akikwambia, utamwambia Mungu ni upendo. Oh, Mungu ni upendo. Na kwa nini nyinyi hamna upendo? Unajua mmoja tu akichafua anazuia wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja tu akichafua na tu watu wa kushikiliana, kuombania. Ili mmoja wetu asichafue, tuchafuliwe sisi zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu utashindwa, huyu nitamwambia ingine. Unajaribu kwenda kwa maandiko. Tuachane na mambo ya upendo, tuende kidogo kwa upande mwingine. Maana hata wewe mwenyewe unaaibika. Utaendelea aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Maana Mungu ni mtakatifu. Ako na haja na roho zetu. Na tunaenda mbali. Ni wewe uliitwa. Na kwa sababu uliitwa, hukuitwa uanguse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tu watu wa kuinua. Roho zenye ziko karibu kuanguka na kuisha. Kuna mtu anasema hata mimi nimekata kauli. Mimi siwezi ambatana nao. Mimi hiyo safari imekuwa ngumu. Wacha tusikue tu. Wale watu wasema si akae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii safari iko na wengi, sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakutupa hata mmoja. Na ndiposa alikufa.
Amen.
Kama angekuwa anakufia kabila fulani, tungesema kitu kingine. Kama angekuwa anakufia nchi fulani, ni wazungu, ni wa Amerika, alikuwa Mwisraeli, ni Israeli. Tungesema kitu kingine, huyu Yesu ako na ubaguzi, kuna mahali anapendelea. Lakini Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusifikirie Yesu anafurahia mmoja akipotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo aliyopenda nayo ulimwengu, haikuwa na kipimo. Unaweza penda mwanadamu sana ama mwenzako, lakini imagine inafika hali ya kujitoa. Nitajitoa. Si Mungu atusaidie. Na kama tunapenda Yesu Kristo, si tukubali kukanyaga hatua zake. Kama tunajitanisha na huyu Yesu Kristo, tukubali kabisa kukanyaga hatua zake. Yeye hakuwa na upendo wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na inafika mahali wakati ni Lazarus, wakati alikufa, mpaka Yesu naona wanalia mpaka nasikia ile kitu inamgusa. Yesu anatoa machozi. Upendo ulio ndani, si upendo wa hapa juu. Uso huongea mengi ambayo hayuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uso inaweza kuonyesha tunaenda, tuko safarini, kumbe mlienda ako mbali sana na nyinyi. Naye tuko sisi hata tunaenda mbinguni, lazima tuende. Tuko pamoja sana mbinguni, lakini unakuta hayuko. Kwetu ni kufanya aje? Tunahitaji hizo nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kunyosheana vidole. Upendo, wacha upendo tushinde nguvu hizo, nguvu za kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie tuwe na nguvu za kutenda mazuri. Na mimi najua tukiwa pamoja na tuwe na upendo, yule mwovu shetani hatapata nafasi ndani yetu.
Amen.
Tutakuwa tumefunga hizo milango zote, anaweza ingilia. Lakini unafikiria nje, wakati shetani anaona Kuna ile migawanyikano, yani yule ako pale, yule ako pale. Satani anajua nimepata nafasi. Na ni dhahiri Satani akipata nafasi, wacha niwaambie, anaitumiaga vizuri sana. Chini anajua pengine sitapata nafasi kama hii, kwa hivyo nitaitumia vizuri. Tusipe Satani nafasi. Hata watoto wa Sunday school wanasemaga hapa, tusikubali kumpa Ibilisi nini? Nafasi. Hizo milango tumekuwa tukifungua bila hata kujielewa, na si Mwenyezi Mungu akaweze kutuhurumia, na si Mungu akaweze kuturejesha katika upendo, na ili tukaweze kufika, maana hakuna mahali tunaenda bila upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu akaweze tu kutupa zile nguvu ya kuendelea katika hii safari, lazima tupendane. Mungu tu atuhurumie, Mungu tu atufungue katika hiyo minyororo ya kufungwa, katika chuki, katika mambo ambayo haina maana, na ili tukaweze kuenda katika hii safari. Bwana Yesu akaweze kuwabariki, kuwatenda mema na mbarikiwe.
Amen. Oh yes, hallelujah. Hallelujah. Oh yes.